Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wengine huchukulia kuwa kutahiriwa kunatoa kibali kwa mtu kuweza kuoa au kuolewa, na kama mtu hajatahiriwa hawezi kuoa au kuolewa. Nimezungumza hilo. Baadhi ya mila huamini kuwa kutahiriwa ndiyo daraja la kumuunganisha mtu kutoka kwenye utoto kuja kwenye utu uzima, kutoka kwenye ujinga kuja kwenye akili. Ndo daraja, the bridge linalomconnect pande mbili na kuzileta pamoja, iko kwenye tohara. Warumi 12 mstari wa 2, maandiko yanasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Msifuatishe, wala msifuatishe wanavyotahiri wao na nyinyi. Biblia inasemaje kuhusu kutahiri? Kwa sababu watu wanajiuliza, je, kutahiriwa ni dhambi au sio dhambi? Kwa mfano, mtu asipotahiriwa mbele za Mungu anakubalika au hakubaliki? Mtu akitahiriwa mbele za Mungu anakubalika au hakubaliki? Au anaonekana anamkosoa Mungu, anakatakata nyama za Mungu? Kwa hiyo Biblia inasemaje? Na hili swala la kutahiriwa hili lilikuwa kubwa sana katika Agano la Kale sana. Yaani Wayahudi, na kwa Wayahudi ni mpaka leo. Wayahudi hili fundisho langu hawezi kulisikiliza. Myahudi hili fundisho hili asikilizi, kwa sababu kutahiriwa, I say, ni lazima. Awe ni Myahudi wa wapi, awe ni wa wapi, yani huwezi kuitwa Myahudi kama hutaki kutahiriwa. Sasa wakati wa Agano Jipya zile mila zilikuwa zinaendelezwa za kutoka kule kwenye Agano la Kale kule. Ndio maana ilibidi mitume walipambana sana katika eneo la mafundisho kujaribu kuwasaidia watu kuhusu kutahiriwa, kwa sababu watu waliunganisha kutahiriwa na kwenda mbinguni, kwamba kama wewe hujatahiriwa, wewe tena mbingu usijihesabie. Watu wote ambao hawajatahiriwa hao tayari, hata ungeishi maisha matakatifu namna gani duniani, maadamu una kangozi kale unabaki. Kwa hiyo kulikuwa na mkanganyiko, ili watu waende mbinguni, ili watu wakubaliki katika kanisa, ili watu wakubaliki katika huduma, lazima utahiriwe. Sasa kulikuwa na makabila ambayo yenyewe yalikuwa hayatahiriwi, hawaamini kutahiriwa kama Wayahudi. Kwa hiyo walikuwa wakiokoka, walikuwa wanashurutishwa kwamba sasa umeokoka, sasa umemjua Kristo, sasa umekuwa mtu wa Mungu, kwa hiyo inabidi urudi kule kwa ngariba ili sasa wokovu wako ukamilike. Na kama hujatahiriwa, basi hata huu wokovu ulioupokea nao ni bure. Ndio maana ilibidi mitume sasa wafanye kazi ya ziada kupambana kufundisha kuhusu tohara, kwamba ile tohara ambayo ilikuwa inafanyika sasa ni tofauti. Hata hawa ambao makabila yao hayaamini tohara wakija kwa Yesu haihusiani na wokovu. Ilikuwa ni ngumu sana kuwafundisha hiyo, na ilileta vita kati ya our Jews na Gentiles. Sasa nataka nisome baadhi ya maandiko. Maandiko yanasema nini kuhusu kutahiriwa? Biblia yenyewe inasemaje kuhusu circumcision? Andiko la kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 18. Maandiko yanasema, je, mtu fulani ameitwa hali amekwisha kutahiriwa?
Asijifanye kama kwamba hajatahiriwa. Mtu fulani ameitwa hali hajatahiriwa bado, basi asitahiriwe. Upo hapo? Maandiko yanasema hivi. Huyu kwa Paulo anatatua kesi. Maana sasa kulikuwa na watu ambao wokovu unawakuta wakiwa tayari washatahiriwa, na kuna wengine wokovu unawakuta wakiwa bado hawajatahiriwa. Sasa kulikuwa na mkanganyiko. Wengine wanasema kama umeokoka na bado hujatahiriwa, bado inabidi urudi kwanza ukatahiriwe. Sasa Paulo anawaambia hapana, kama wokovu ukikukuta ungali hujatahiriwa, usitahiriwe. Usitahiriwe, baki hivyo hivyo, uko vizuri na mbinguni utaenda. Lakini pia kama wokovu ukikukuta ungali umetahiriwa, usiogope kwamba sasa labda haikutakiwa kutahiriwa. No. Kwa hiyo ambaye wokovu umemkuta akiwa ametahiriwa, don't worry, go ahead na kutahiriwa kwako, utaenda mbinguni. Lakini wokovu ukikukuta ukiwa hujatahiriwa, pia usiogope kwamba kwa sababu sijatahiriwa. Hivyo hivyo hata usihangaike kutahiri, na mbinguni utaenda. Ndio Paulo ana balance hapa. Alafu kwenye Wakorinto hiyo hiyo wa kwanza sura ya 7 hiyo mstari wa 19 na wa 20. 19 na 20 Wakorinto wa kwanza 7 anasema kutahiriwa si kitu na kutotahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu. Kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa. Kwa hiyo Paulo anakuja anasawazisha, anasema ukitahiriwa haijalishi, usipotahiriwa haijalishi. Stay the way you are. Vile ambavyo uliupokea wokovu kama mtu aliyetahiriwa, endelea na wokovu wako hivyo hivyo. Kama umepokea wokovu kama mtu ambaye hajatahiriwa, endelea na wokovu wako hivyo hivyo. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 6. Wagalatia 5:6 maandiko yanasema, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Anasema ukishaokoka, uwe umetahiriwa ama hujatahiriwa haijalishi, kinachojalisha ni imani katika Kristo. Maadamu umempokea Yesu, umemwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo imetosha, hiyo ndo tohara tosha. Hauhitaji kukatwa tena ngozi ili Yesu akupokee. Yeremia sura ya 4 mstari wa 4. Yeremia 4:4 maandiko yanasema, jihadharini kwa Bwana, jitahirini, sorry. Inasema jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu. Mkaondoe nini? Govi za mioyo zinazotakiwa zitahiriwe. Sasa hapa anasawazisha, anasema moyo ndo ukate, sio kule bondeni. Kule bondeni kuko salama. Gozi la moyo ndio likatwe, ndio utailiwe, moyo wako utailiwe, uvushwe lile lichafu ambalo kama ambavyo wale wanaotailiwa wanasema ukitailiwa wanakata yale mambo yote mabaya unayatupa, inaanza kuota ngozi mpya yenye mambo mapya. Sasa ndio anasema moyo ndio utailiwe. Moyo ndio utailiwe, moyo ndio uokolewe, ukatwe, uache sasa yale mambo yote maovu, uanze kujengwa na yale mambo mapya. Ndio yeye anasema jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu isije ikatoka kama moto. Warumi sura ya 2 mstari wa 25 hadi wa 27. Warumi 2:25 hadi 27, maandiko yanasema, kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutokutahiriwa. Basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutotahiriwa kwake kutahesabiwa kuwa kutahiriwa? Na yeye Asiyetahiriwa kwa asili aishikaye torati, je, hata kuhukumu wewe uliyetahiriwa ukaihalifu torati? Kwa hiyo anasema unaweza ukawa umetahiriwa, lakini kama hufuati sheria, kutahiriwa kwako ni bure. Na unaweza ukawa hujatahiriwa, lakini kama unafuata sheria unamfunika hata aliyetahiriwa, wewe ndio unayekuwa mwenye haki. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5. Galatia sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5, maandiko yanasema, lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa, bali kwa ajili ya ndugu zao uongo, kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri kuipeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili awatie utumwani, ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nanyi. Kwa sababu Timotheo alikuwa Myunani na Wayunani walikuwa watairi. Kwa hiyo huduma ya Timotheo ilipata upinzani, kwa sababu Timotheo alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo, wakampinga. Kuna maeneo Paulo alikuwa anamtuma Timotheo, alikuwa anamkataa, hawampokei. Sasa huyu atakujaje kuleta ujumbe wakati huyu hajatahiriwa? Kwa hiyo kuna watu wakawa wameingia ndani, wanaanzisha hilo fukuto la mgomo kwamba hakuna kupokea injili ya mtu ambaye hajatahiriwa. Mila hizo. Kwa hiyo hazijaanza kijijini kwenu leo. Zilianza siku nyingi, na Biblia ilianza kuzipinga siku nyingi, wala sio leo. Biblia imeanza kupinga toka huko wewe hujazaliwa. Mila zimepingwa tayari hapa. Wafilipi 3 mstari wa 3. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumainii mwili. Sisi tuliookoka, maandiko yanasema sisi tuliookoka tayari tu tohara. Yaani ukiokoka tu tayari umeshatahiriwa katika roho. Kwa hiyo mwili tena haijalishi. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 16. Kumbukumbu la Torati 10:16, maandiko yanasema basi zitahilini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Anarudia tena. Huyu naye anasema govi za mioyo ndio zitahiliwe. Waefeso 2 mstari wa 11. Waefeso 2:11. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa msiotahiriwa, na wale walioitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mkono. Kwa hiyo kuna wale wanaoitwa wametahiriwa ndio wanajulikana wa rohoni, wale wasiotahiriwa wanajulikana wa mwilini. Maandiko yanakanusha, yanasema hakuna kitu kama hicho. Na andiko la mwisho kwa leo kabla sijaja kwenu huko, Yeremia 9 mstari wa 25 hadi wa 26. Tazama siku zinakuja, Bwana asema, nitakapowaadhibu wote waliotahiriwa katikati yao ya kutokutahiriwa, Misri na Yuda na Edomu na wana wa Amoni na Moabu na wote wenye kunyoa denge. Wanyoa denge mpo? Wakao nyikani, maana mataifa hayo yote hawana tohara, wala nyumba yote ya Israeli hawakutahiriwa mioyo yao. Siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowaadhibu wote waliotahiriwa.
Siku zinakuja ambako wale waliokuwa wanajivunia tohara haitahesabika tohara ya kutahiriwa. Na ndio siku tunazo sasa. Utahiriwe usitahiriwe. Lakini nawaambia kama ingekuwa ni zamani, tukisema hapo wangapi wanataka kuokoka, ukija mbele hapa swali langu la kwanza, umetahiriwa? Ah, bado, rudi. Nenda, njoo mwezi ujao. Wokovu utapatikana ukiwa umetahiriwa. Maandiko yamefuta hayo. Hakuna mila hizo. Kwa hivyo wewe uliokoka usijiingize kwenye hizo mila ambazo mababu wameshikilia, mabibi wameshikilia, na wewe unazishikilia. Mwanangu lazima afanyiwe hivi, binti yangu lazima afanyiwe hivi. Wewe umeokoka, you are different.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.